Chache tumalize mwaka. Tamani kuokoka, tamani kumwamini Yesu.
Amen.
Uweze ukajua kwamba muda wako wa kuisha duniani unaisha saa ngapi, na ukifia kwenye dhambi ni zaidi ya kugongwa na gari. Ukifia kwenye dhambi ni zaidi ya kugongwa na ajali yoyote. Hiyo ni ajali mbaya, maana yake unatengwa milele na milele katika jehanamu ya moto. Usisubirie mpaka ufe ndio uokoke, hiyo haitawezekana. Kama mtu anakudanganya kifo ndio niokoke, huyo ni muongo na amefilisika maneno ya Mungu ndani yake, hana neno la Mungu. Kama Mungu anakuambia mtu, mimi nikiokoka siku ya kufa ndio naokoka, huyo hana neno, amefilisika, hana neno. Nataka nikwambie saa ya wokovu ni sasa, saa ya kumwamini Yesu ni sasa. Mambo ya kutengeneza mambo yako ni sasa. Tengeneza mambo yako, tengeneza njia zako, tengeneza mwenendo wako, tengeneza maisha yako. Yesu akasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwamini asipotee. Yesu anakupenda sana. Njoo kimbilia kwa Yesu. Lango liko wazi, lango halijafungwa. Usubiria lango mpaka lifungwe kwenye maisha yako. Ulisubiria lango mpaka lifungwe. Ukifia kwenye dhambi utakuwa ni mgeni wa nani? Ukifia kwenye ukahaba, kwenye michepuko, watu wanazinizini tu kila kona na wanawake, maana ana kasonono kwenye mwili wake, ana kaswende, ana HIV zinatafuna mwili wake. Heri leo uokoke, uponye na magonjwa yako. Watu wana miili yako na maradhi inakula miili yao. Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Wewe ficha, jiweke wazi leo kwa Yesu. Yesu akuponye na hiyo kasonono, akuponye na hiyo ngiri na kutesa. Watu wako kwenye magereza, wamefichwa kwenye mashimo, wala hakuna asemaye rudisha. Njoo leo Yesu arudishe afya yako. Njoo leo Yesu arudishe.